Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akashusha pumzi hivi karibuni kufuatia kuondolewa kwa mashtaka ya ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma dhidi yake.
Na mkuu wa kitengo cha uhalifu katika kitengo cha upelelezi Obadiah Kuria anasema kwamba alishurutishwa na aliyekuwa mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti kufanya uchunguzi haraka na kumfungulia mashtaka Gachagua.
Naam, katika hati kiapo aliyowasilisha mahakamani, Kuria anamtaka kiongozi wa mashtaka ya umma na hakimu mkuu wa mahakama ya ufisadi waruhusu kuondolewa kwa kesi hiyo ili kufanikisha uchunguzi zaidi.
Na Francis Gachuri anatupasha kuhusu kizungumkuti cha kesi ya Gachagua na washtakiwa wenza 9.
Mwezi Julai mwaka uliopita, naibu rais Rigathi Gachagua, wakati huo akiwa mbunge wa Mathira, alitiwa mbaroni na makachero kutoka kitengo cha DCI na kuwasilishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi, ubadhirifu wa mali ya umma na utumizi mbaya wa mamlaka. Wakati huo, maafisa wa DCI chini ya uongozi wa aliyekuwa mkurugenzi George Kinoti walidai Gachagua kupitia akaunti zake tatu katika benki ya Rafiki Microfinance alijizolea zaidi ya shilingi bilioni 7.3 kati ya mwaka 2013 na 2020.
Tumpongeze sasa.
Chini ya miezi miwili baada ya kutoa usukani kama naibu wa rais, kesi dhidi ya Gachagua na washukiwa wenza 9 ina kila dalili ya kusambaratika. Obadiah Kuria, afisa aliyesimamia kikosi kilichochunguza tuhuma dhidi ya Gachagua, akiwasilisha ombi mahakamani kumtaka hakimu mkuu katika mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi asitishe mashtaka dhidi ya naibu rais. Kupitia hati kiapo, Kuria amedai aliyekuwa mkurugenzi wa DCI George Kinoti alimshurutisha kumfungulia mashtaka Gachagua na hakukipa kikosi chake muda wa kutosha kusaka ushahidi wa kutosha kuhusiana na madai ya ufisadi. Ni kisa cha pili katika muda wa mwezi mmoja ambapo maafisa wakuu wa DCI wamemwacha Kinoti Solemba na kudai aliwashurutisha kuwafungulia washukiwa mashtaka. Kisa cha awali kikimhusisha aliyekuwa msimamizi wa shughuli za DCI John Gachomo aliyemtema Kinoti katika kesi ya mauaji ya aliyekuwa mfanyibiashara Tob Cohen. Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen majuma matatu yaliyopita, Gachagua alidai mashtaka dhidi yake yalichochewa kisiasa.
Mimi mwenyewe nilipelekwa kotini mwaka 2 iliyopita. Kila siku tukienda kotini wanatuzungusha, oh, ngoja nini na hii, tunangoja DCI, ngoja wiki inakuja, ngoja wiki hii, wacha tuonane mwaka ujao, kwa sababu hii yote ilikuwa ni njama ya kuhangaisha wanasiasa ndio watii ile ambayo wanaambiwa.
Macho yote sasa yakimwangazia kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kubaini iwapo ataafikiana na Kuria kuhusu pendekezo la kumwondolea Gachagua mashtaka. Mahakama pia ikiwa na kibarua cha kuamua iwapo kesi itaendelea au la, baada ya Kuria kudai itakuwa ukiukaji wa haki iwapo mashtaka dhidi ya Gachagua na washukiwa wenza yataendelea kabla ya masuala muhimu kuhusiana na tuhuma za ufisadi hayajazingatiwa na kushughulikiwa kikamilifu. Swala la iwapo hadhi yake mpya kama naibu rais ingeathiri kesi inayomkabili likiibuka.
Sasa hivi ni naibu wa rais. Je, kutakuwa na uhuru wa mahakama kufanya kazi yake?
Serikali yetu haitaingilia zile idara huru na kazi yao. Sisi hatuna haja ya kuingilia kazi ya mahakama.
Kesi hiyo itasikizwa mwezi ujao. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, kesi ya rufaa iliyo